Nishukuru sana Wizara ya Ardhi ambayo sisi kazi yetu ni kwamba miji ipangike, lakini Wizara ya Ardhi wao katika technicality wamesaidia kwa ajili ya kulisimamia jambo hilo. Angeline Mabula, mpelekee Mheshimiwa Waziri salamu hizi kwa kazi kubwa mlioifanya. Huko tulianza sehemu ya awali, na ndio maana rasi hapa wa Tanga anafahamu mji wake wa Tanga zamani, afadhali Tanga kidogo, lakini kuna miji mingine ilikuwa hali mbaya sana. Lengo kubwa ni kwamba hii miji tulianza kuiwahi, hii miji ambayo inakuwa bila kuwa na master plan zetu tulizozitengeneza vizuri, hali itakuwa mbaya, kwa sababu kama mji wa Dar es Salaam tumeshachelewa pale, japo sasa hivi tunawahi, lakini kwa kiwango kikubwa mji wa Dar es Salaam umefanya tulichelewa. Hata wakati mwingine unatamani kama vile inawezekana uchukue greda uvamie huku Tandale, Vingunguti, Buguruni kote upige greda alafu utengeneze tena upya. Unatamani kitu kama hicho. Na ndio maana hata sasa hivi kuna mradi ule wa DMDP. Component ya DMDP licha ya kufanya restructuring ya jiji la Dar es Salaam, tunavunja baadhi ya mitaa mingine kutengeneza angalau watu waweze kupita. Ukienda kule maeneo ya Kijichi na Mbagala Kuu, sehemu zingine zilikuwa hazipitiki kabisa. Tulichokufanya ni kuanza kudemolish baadhi ya maeneo, kutengeneza barabara upya. Ni kwa sababu tulikuwa hatuna mpango mzuri wa nani. Kwa hiyo hii TULAB inapokuja hivi, sisi wa Tanzania kwa ujumla wetu, kwa sababu hapa nazungumza hii ni miji, ni manispaa, halmashauri ya miji na pamoja na majiji. Lakini leo kuna vimiji vidogo vidogo vinavyokuwa. Leo hii nenda pale Kibaigwa, nenda Lamadi, nenda maeneo yote unapokwenda, maeneo miji inakuwa kwa kasi. Na katika nchi ambazo ukifanya tafiti duniani, na hasa huu ukanda wetu wa Afrika, na hasa hii block yetu ya SADC, Tanzania ni nchi ambayo miji yake inakuwa kwa kasi sana. Na kwa sababu hata population yetu, kwa sababu leo hii ukichukua Botswana na Namibia, population yao haizidi hata population ya jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo population yetu na watu wanavyoenda na fursa za vijana wasomi wanavyo nini. Na bahati mbaya sana kila mtu sasa hivi akimaliza kazi, akimaliza chuo lazima akae mjini, akipata kijenga, akipata shilingi 2000 lazima achukue tofali, aanze kujenga. Ina maana swala zima la utaratibu huu mliopanga, wataalamu mliokuja nao, hakika mimi ninaamini ndio ukombozi wa kulitengeneza taifa letu likawe taifa zuri zaidi. Ongezeko la watu katika miji yetu ni kubwa, halina mjadala. Sijajua takwimu ya sasa, lakini kwa jiji la Dar es Salaam na hali kadhalika sasa hivi jiji la Dodoma, idadi ya watu ukiangalia, ukichukua mfano Dodoma tu, idadi ya watu ukiangalia miaka 5 iliyopita na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Hii ni ya kiashiria kwamba panapopatikana fursa, idadi ya watu inaongezeka. Idadi ya watu isiongezeka, tusipopanga mapema, changamoto yake inakuwa ni kubwa sana. Na ndio maana nitolee mfano tu kwa Dodoma. Nipongeze sana katika mamlaka za serikali za mitaa ambayo naisimamia katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze sana Dodoma kwa kazi kubwa wanaofanya, wanaojitahidi kuendelea kupanga mji huu. Angalau tunakuwa na jiji linalofanana. Leo ukienda maeneo mbalimbali unakuta kabisa kuna kazi inafanyika. Hii maana yake ina add value katika mpango wetu hii, katika TULAB yetu, kwamba sasa kama kuna mambo ambayo hata yalikuwa yanafanyika lakini hayafanyiki vizuri zaidi, maana yake sasa hivi tuna njia nzuri ya kutupeleka kule tunapokusudia. Leo niseme wazi, nirudie ile ya mwanzo, sehemu zingine fire hazipiti. Gari la fire, nyumba itawaka mpaka inateketea mpaka dakika ya chini, dakika ya mwisho kabisa. Gari la zimamoto haliwezi kupita. Sehemu zingine mtu amefariki, hata kupitisha jeneza haiwezekani. Kupitisha jeneza tu haliwezekani. Msiba uko katika nyumba ya kwanza, msiba unaenda kuwekwa katika nyumba nyingine ya 10. Na gari zote za msiba, hata harusi zingine. Na kuna vijana wenzangu hapa, wengine wana magari mazuri, lakini nyumba iliyopanga gari linakaa kwa jirani. Piga makofi tafadhali.